Sasa na tukio hili la siku ya leo kwa kweli linaakisi hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inasema kwamba hakutakuwa na muumini yoyote au muumini yoyote wa kweli ni yule ambaye anaipendelea nafsi ya muumini mwenzake yale ambayo nafsi yake anaipendelea. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbu al-akhi ma yuhibbu li nafsi. Kwa hiyo hadithi hii inatufunza nini? Hata ningelikuwa mimi leo ingekuwa siku yangu ya kuzaliwa, ningetamani kwamba miongoni mwa mambo ambayo yangefanywa basi ningeombewa dua, kwa sababu dua ni kitu muhimu sana kwetu sisi waumini wa dini ya Kiislamu. Sasa na sisi leo kukutana kwetu hapa, ambapo ni sehemu ya maandalizi au shamra shamra ya maadhimisho ya kuzaliwa kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Na sisi wanakusini Unguja tumeungana pamoja na mashehe wetu wa kitaifa kwa dhamira ya kumwombea rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na maombi haya yanalenga nini? Yumkini jambo la kwanza kumwombea uhai zaidi, Mungu ampe uhai ili aendelee kutuongoza. Lakini jambo la pili, Mungu amjalie uhai huo basi uwe na afya njema, ili aishi akiwa na afya njema aweze kututumikia zaidi. Lakini si tu uhai na uzima, lakini pia Mwenyezi Mungu amjalie amudu vyema majukumu yake ya urais ambayo kwa sasa anaendelea nayo, na insha Allah kwa dua ya leo hii ya Kizimkazi, basi katika uchaguzi wa mwaka huu 2025 Mwenyezi Mungu amjalie pia achaguliwe tena aendelee nao insha Allah. Na kwa nini tunaomba hivyo? Ninajua tuliopo hapa pengine tuna itikadi mbalimbali za kisiasa, kwa maana tuna vyama tofauti, ambalo hilo si jambo linalokatazwa, maana kutofautiana kwa fikra ndio sehemu ya maumbile. Lakini mnakuwa mnaunganisha fikra zenu ambazo zinatofautiana kiitikadi na kuwa na jambo moja ambalo lina maslahi makubwa zaidi na wengi na taifa, kama ambavyo leo sisi hapa tumeungana. Kwa hiyo si dhambi, naamini masheikh, na mimi kutoa tamko la kuwaomba wananchi wa Kusini Unguja, viongozi wa dini ya Kiislamu walioko hapa na walio nje ya hapa, basi tukaungana kwanza kuendelea kumwombea rais wetu katika kuadhimisha siku yake ya kuzaliwa, lakini pili, wakati ukifika, Mungu akipenda, mwezi wa 10, basi wakati wa uchaguzi ukifika nao tumchague ili mema mengi aliyotufanyia aendelee kutufanyia kwa miaka 5 ijayo. Takbir!